Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ningependa basi tupate kuendeleza. Of course tumekuwa katika msururo, juma lililopita tulikuwa katika msururo fulani, lakini kwa leo basi ningependa tuanze tujifunze jambo lingine tofauti. Na kumbuka basi kwa wale ambao hawakuwepo juma lililopita tukiwa katika msururo ambao tulijifunza mpaka tukajifunza last Friday kwamba ni Mungu anayetupa akili ya kutengeneza utajiri. Kwa hivyo ni maandiko hayo. Kwa hivyo tulijifunza mengi last Friday. Kama ulikosa, hakikisha kwamba umeenda kwenye ujumbe wetu ambao tuliweka hapo on Friday ili basi uweze kujifunza mengi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeenda pale, tafuta tu kwa yule ambaye labda ulikuwa pitia tu, ukitafuta kwenye YouTube Victor Mandala Himizo utapata pale moja kwa moja. Na kwa yule ambaye uko hapa kwa sasa hivi, ili usiachwe nyuma, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Samahani. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. Alafu click notification bell. Kuna alama ya kengele kwa hapa chini, just click pale na itakuwa vema zaidi. Niruhusu basi tuende pale kwa pamoja katika kitabu ama katika himizo hii leo, na napokumbusha tu kwamba iwapo labda una swali, kwa yule mtu ambaye una swali au maoni, jambo lolote ambalo ungependa tushiriki kwa pamoja, nambari ambayo unaweza kutumia labda ni hitaji la maombi, nambari ya SMS, WhatsApp, basi nambari unaweza tumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Niruhusu basi moja kwa moja tupate kuenenda pale katika himizo letu hii leo, ikiwa ni wiki mpya. Ningependa kujuza pote pale ulipo kwamba happy new week. Mungu ametulinda, ametuhifadhi katika hali zote. Naam, kitabu cha tusome pale kitabu cha Yohana wa kwanza, First John chapter 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 5. First John chapter 5 from verse 1 to verse 5. Biblia inasema hivi katika lugha ya Kiswahili kwamba ila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyozaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, kwamba twawapenda watoto wa Mungu na tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Baba, tunasema asante. Asante kwa neno lako, tunakushukuru kwa uongozi wako. Tuomba kwamba ukapate kunena nasi, tuongoze kwa yote. Baba, nitumie upendavyo kama mwanao Bwana. Samahani. Nitumie upendavyo na pungu zidi kuongezeka Roho Mtakatifu, nitumie upendavyo Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Samahani pale. Naam. Napoangalia katika andiko hili pale ambapo tumesoma, Biblia inaongea kuhusu kule kumpenda Mungu. Na yaanza pale kwa kusema kwamba mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa. Yaani unajua kitu cha kwanza pale ni kwamba wakati unapofika mahali unaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Naam, unapoamini pale alafu unafika mahali kwamba unampenda. Unajua, nitoe tu mfano ambao utaelewa vizuri kwamba utafikaje mahali useme kwamba unanipenda na upendi mtoto wangu, ama ufike mahali ambapo unasema unapenda mtoto wangu hunipendi mimi. Inamaanisha kwamba unaponipenda mimi umependa mtoto wangu. Naam, tuendelee vivyo hivyo. Unapofika mahali unaniheshimu, wewe sema kwamba nakuheshimu Victor na nikikupatia maagizo unakosa kufuata. Utakuwa unaniheshimu wakati ambapo pia nikikupa maagizo unafuata hayo maagizo. Kama mwajiri wako ama kama immediate boss wako ama whichever, nifike mahali kama mchungaji wako na kuambia kwamba ni wakati wa kufunga na kuomba kwa kanisa, na wewe unakataa kufuata maagizo hayo ya kufunga na kuomba, basi inamaanisha kwamba hauniheshimu.
Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho nimekuagiza kufanya haufanyi, na ndiposa basi hauniheshimu. Na ndiposa Biblia inaendelea pale wa kusema kwamba unapofika mahali unasema, mstari wa pili, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Yani tuzishike amri zake, lakini pia inakuonyesha pale kwamba hata hizo amri zake si nzito, ni nyepesi. Naam, ukisoma katika mstari wa 4, Biblia inasema kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Naam. Kwa hivyo chochote kile kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana tabia ya kushinda ulimwengu. Bwana alishaushinda zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa hivyo kwa sababu sisi ambao basi tumekubali kwamba yeye ni mwana wa Mungu na maana Biblia inasema vipi? Inasema kwamba naam, mstari wa 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Yauliza pale. Na ukirudi pale ni kwamba kwa sababu tuna huyu Yesu ambaye ameushinda ulimwengu ndani mwetu, basi sisi pia ni washindi. Na ningependa kuambia mtu pale ambapo upo kwamba huenda labda ulikuwa unafika mahali kuna mambo yanakulemea, ulikuwa unafika mahali unahisi kata tamaa kwa sababu kuna mambo fulani yanakusonga, kuna hali fulani unajiuliza, hili nalo nitashinda vipi? Hii itakuwaje? Labda umekumbwa na changamoto kubwa, iwe ni katika huduma, iwe ni katika shughuli zako za kila siku, iwe ni katika kazi kwako, pale ambapo unafanya kazi. Nataka utambue hivi kwamba kwa sababu unaye Kristo ndani mwako, kwa sababu umempokea. Niruhusu nirudie tu kifungu hiki. Biblia inasema kwamba kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Kwa hiyo basi kama unampenda Yesu, basi unampenda Mungu pia. Naam, na unaamini hivyo. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, twampenda Mungu na kuzishika amri zake. Kwa hivyo twampenda Mungu, kwa hivyo basi twampenda huyu Mungu. Twaonyesha ishara kwa kuzishika amri zake zile ambazo alitupa kuzishika. Alafu mstari wa 5 wa 4 wasema kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Naam, kwa hivyo nataka tubaki pale kwamba kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na nahisi kuambia kwamba sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo, lakini umeshinda ulimwengu tayari. Maana greater is he that is in us than the one that rules the world. Kwa hivyo kunaye yule ambaye ni mkuu ambaye ndani mwetu kuliko yule atawalaye ulimwengu huu. Kwa hivyo sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo kwa sasa, sijui ni hali ipi ambayo inakukumba kwa sasa, lakini kile ambacho nahisi kujuza ni kwamba umeshaushinda ulimwengu. Usikate tamaa, usiyumbayumbe kivyovyote vile, usikate, bali kwamba umeshinda ulimwengu. Kwa hivyo sijui ni lipi la kumba. Naam, niruhusu nisonge ndani kabisa upate kunielewa vizuri. Kuna mtu ambaye wasema kwamba unajua kuna kitu ambacho Mungu alikusudia ukaanzisha. Labda ni huduma fulani, labda umeanzisha mradi fulani, labda umeanzisha kanisa. Unaanza kujiuliza, hili kanisa naona vile hali ilivyo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia kwamba Victor, mimi nilianzisha tu kanisa hivi, nilipoanzisha alafu COVID-19 ikatokea pa. Wewe unajua kabisa ni Mungu aliyekutuma. Alafu COVID-19 imetokea. Naam, ni COVID-19, ni changamoto ambazo zimetokea na ziliweza kumba watu wote. Lakini yafaa utambue kwamba kwa sababu ni Mungu aliyeanzisha na kila kilicho. Na mstari wa 4 anasema vipi? Kwamba kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kila kitu, awe ni binadamu alizaliwa na Mungu. Biblia inasema kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Hapana, kila kitu, hata hiyo huduma ambayo imezaliwa na Mungu ndani mwako. Unafika mahali unaona ni kana kwamba umeng'ang'ana sana, ni kama umeshindwa, mnaanza give up. Hapana, ni chochote kilichozaliwa na Mungu. Vile vile pia unafika mahali umeanzisha biashara, unajua kwamba ni Mungu alikuelekeza ukaanzisha. Umefika mahali umeanzisha, unaona ni kana kwamba hutatoboa tena. Nikwambie kwamba usikate tamaa. God has you covered. Mungu ana mpango mzuri nawe. Kwa hiyo basi anaenda kushindania, anaenda kupa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo pote pale ulipo usikate tamaa. Licha kwamba unapitia changamoto ambazo unapitia, licha kwamba unapitia hali ambayo unapitia, Biblia inasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa hivyo chochote kile, kwa sababu una Mungu ndani mwako na Mungu ni mkuu. Kwa hivyo chochote kile ambacho kimezaliwa katika maisha yako, kimezaliwa na Mungu ndani mwako, kitaushinda ulimwengu huu. Labda ni watoto wako, umefika mahali unaangalia watoto wako vile ambavyo wanaenenda, wamefika katika umri wameanza kupotea. Wengine wewe ni mzee wa kanisa, wengine wamefika mahali vitabia ambavyo wanaonyesha ni vya ajabu ajabu, unajiuliza hii vitabia vilitoka wapi? Maana hizi si tabia za kikwetu, hizi si tabia za kwangu. Lakini kwambie kwamba chochote kilichoanzishwa na Mungu, chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Licha kwamba wanaonyesha tabia ambazo wanaonyesha, kuna ushindi Bwana anaenda kukupa. Kuna yule mwana mpotevu ambaye alifika mahali akapotea, akatoka kwao nyumbani, akawa ameenda amepotea kabisa, ikawa kwamba maisha yake amefika mwisho, amechukua mali yake na ameenda akienda, lakini Akafika mahali akakumbuka. Maana kwa nini alikumbuka? Kwa nini? Nani alimwambia kwamba amekosa mbele za Mungu na amekosa mbele za baba yake? Nani alimkumbusha hayo? Ni kwa sababu alikuwa na neno la Mungu ndani mwake, alikuwa amezaliwa na uungu ndani mwake. Wazazi wake walikuwa wamwelekeza katika njia za kiungu, na ndiposa akakumbuka akasema, hapana, naenda vibaya. Kwa hivyo nikujuze wewe ambao ulikuwa unakata tamaa, unashindwa, je, watoto wangu, je, familia yetu, je, nikwambie kwamba kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa hushinda ulimwengu huu. Kwa hivyo unaenda kushinda katika yote. Be it kwamba unapigwa vita kazini, be it unapigwa vita kwenye huduma, be it unapigwa vita kwenye ndoa, kule ulikozaliwa ama kule ulikooa ama kuolewa. Mungu amesema chochote kilichozaliwa na Mungu basi ushinde ulimwengu huu, nawe ushashinda. Kwa hivyo usikate tamaa katika yote ambayo unapitia. Bwana tayari ashakupa ushindi. Usikate tamaa. Kutoka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, ningependa kuambia kwamba ushashinda. Usikate tamaa. Ushapokea ushindi, maana kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, nawe ushashinda ulimwengu huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema popote pale ulipo. Kwa wale ambao ungependa kusemezana nami, labda ungependa una swali, maoni, au vile vile pia kutoa sadaka zako kusupport ministry hii na kadhalika, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ndio tena 0722 24 39 49. Unaweza semezana nami pale, tuma sadaka zako pale, ama hitaji la maombi, unataka kitu ambacho unataka tamani tuombe kwa pamoja, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. God bless you. Mi hapa ni VMM, nikukumbusha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then click notification bell. Kuna alama kengele tu hapo chini, just click your notification bell. Bila shaka hutaachwa nje kabisa, tutaenda kwa pamoja. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapo chini. Alafu copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ningependa kuambia licha yote ambayo unapitia, ushashinda ulimwengu huu. Kwa hivyo usikate tamaa, maana kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, nawe ushashinda tayari. Amen. Shalom, God bless you. Subscribe and bye-bye.